Tulikuwa na semina kwa wabunge wa kamati ya kudumu ya viwanda, biashara na mazingira kuhusiana na utekelezaji wa Blueprint. Blueprint ni mfumo wa kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara Tanzania. Mfumo huu uliandikwa na kuratibiwa na wizara yetu kwa kushirikiana na wizara za kisekta baada ya kupata changamoto nyingi ambazo zinawakabili wafanyabiashara lakini pia na wawekezaji hapa nchini. Sasa tangia kuanzisha kwake mwaka 2019 utekelezaji wake ulikuwa bado haujaanza, na malalamiko makubwa ya wadau kwa maana ya wafanyabiashara lakini pia na taasisi nyingine ambazo zinaangalia ufanyaji biashara, mazingira ya ufanyaji biashara Tanzania. Wazungu wanasema easy for doing business in Tanzania yakoje. Na nyinyi mnajua ranking yetu mpaka sasa kwa tafiti za mwaka 2020 katika mataifa ya dunia tuko namba 141 ambayo si mzuri sana. Sasa maana yake tukafikiri kupitia Blueprint, mfumo huu wa kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini, tuweze kuona namna ya kutatua vikwazo mbalimbali. Moja vikwazo hivyo ambavyo vikubwa sana vilikuwa ni wingi wa tozo na kodi, au nasema tozo zisizokuwa za lazima katika sekta zote, kwenye usafirishaji, kwenye kilimo, kwenye nishati, mafuta na kadhalika na biashara nyingine. Kwa hiyo tukasema zile tozo ambazo sio za lazima zianze kupunguzwa, na tulipoanza tulianza kwa tozo na kodi ambazo sio za lazima kama 230 zilifutwa, lakini sasa tumeenda kwenye 400 na zaidi ambazo zimefutwa mpaka sasa. Lakini zaidi la pili ilikuwa ni utitiri wa taasisi za udhibiti, regulatory authorities, na mwingiliano wa majukumu yao. Moja kwa mfano ilikuwa ni TBS kufanya kazi zinazofanana na TFDA, ilikuwa inaitwa TFDA. Katika kuboresha tukaweka kwa TBS achukue baadhi ya kazi zilizokuwa kufanya TFDA na TFDA ibadilishwe kwa TMDA. Na maana yake sasa kukawa na baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zinaingiliana zikapunguzwa. Kwa hiyo hizo ni moja ya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa katika kutekeleza Blueprint. Lakini kwa sababu tulikuwa hatuna mpango kazi, action plan ya kutengeneza Blueprint yenyewe, na kilio cha wadau sasa kikawa Blueprint imeainisha changamoto nyingi sana na wangependa waone zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo tukasema tuanze sasa kutekeleza, na bahati nzuri tukapata fedha za kutekeleza action plan au mpango kazi ule wa kutekeleza Blueprint. Na moja ya hatua tulizofanya sasa ni kuanzisha kitengo au sehemu mahususi ambayo itashughulikia na uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara nchini. Kitengo hicho sasa kimeshaanza kuwa na bajeti na ndio kilikuwa kinawasilisha taarifa ya mwanzo kwa maana ya mwaka wa kwanza wa kutekeleza changamoto au kutatua changamoto zilizoko kwenye Blueprint. Kwa hiyo leo wabunge wapata nafasi moja ya kusikia nini tumefanya kama wizara kupitia kitengo hicho ambacho kinafanya kazi ya kutatua changamoto zilizoainishwa kwenye Blueprint, lakini pili wametoa maoni yao ya namna ya kuendelea kuboresha, na kubwa zaidi wamesema tuone namna sasa ya kuenda hatua kubwa zaidi kwa maana ya kuwa engage au kuwashirikisha wadau mbalimbali tunapo tatua changamoto hizo ili tupate mrejesho wa nini wangependa kishughulikiwe kwanza, kama ndio msisitizo ambao utokane na wadau wenyewe, kwa sababu imeonekana baadhi ya changamoto tunazotatua sisi ndio ni changamoto, lakini huenda wadau wale wakawa na kusema tuanze hiki kwanza kabla ya kingine. Kama tulivyosema, unakuta sasa changamoto tulipoitenganisha ile TFDA na TBS, watu wanasema yale majukumu yaliyoko TBS yamekuwa changamoto zaidi, kwa hiyo turudishe TFDA. Kwa hiyo unakuta sasa maoni kama haya tunayapata kutoka kwa wadau. Kwa hiyo hilo ndio muhimu zaidi ambayo tunaenda kulifanyia kazi, kwamba tunapotekeleza Blueprint sasa tuwashirikishe wadau ili watupe changamoto gani ya kuanza nazo kwanza, kwa maana tunasema vipaumbele, maana hatuwezi kutekeleza yote kwa pamoja, lakini watuambie nini tufanye kwanza. Lakini lingine tumeona sasa kama wizara tuimarishe kitengo hicho na tuhakikishe sasa kinakuwa na mamlaka kamili ili Yaweze kuratibu na sekta nyingine. Kama nilivyosema, changamoto zilizoainishwa kwenye Blueprint si za Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tu, ni sekta zote: kilimo, nishati, mifugo, uvuvi, maji na kadhalika. Kwa hiyo maana yake sasa kitengo hiki kiwe na mamlaka kamili ya kuratibu na wakati mwingine tuseme kuzielekeza, kuhakikisha nazo mamlaka au sekta nyingine zinatekeleza kwa uhakika au kwa ukamilifu kutatua changamoto ambazo zimeainishwa kwenye Blueprint. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo la semina ya leo kwa wabunge, na tutaendelea kufanya nao kazi zaidi kwa sababu wanatupa maoni muhimu, na sisi kama serikali sasa tuchukue maoni kutoka kwa wadau wote, lakini tunaendelea kushirikiana na wahusika wenyewe ambao tunasema wafanyabiashara na wawekezaji ambao nao tunaamini tutakapokaa nao watatupa changamoto nzuri zaidi ambazo sisi kama serikali tuweze kuzifanyia kazi.
Kwa ufupi kabisa.